Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mubahati as-sala, yanayojuzu ndani ya sala, na leo tutazungumza kuhusu al-fi'lu al-khafifu liislahi as-salah, kitendo kidogo kichache kwa ajili ya kutengeza sala yako. Inajuzu kitendo hicho ikiwa kwa ajili ya kuweka sawa na kutengeza sala. Kwa mfano, kama kuweka sawa safu au sehemu ya kusujudu, kama haijaweka vizuri, imekaa sawa, kuna kitu unaweka sawa, unaweza kusujudu vizuri. Au izalatu adha waqa'a bil aini au alfam, kuondosha kitu chenye madhara, chenye kukuudhi kilichokaa ndani ya jicho au kwenye jicho au kwenye mdomo. Mfano cha mingine, kuna uchafu umeingia, kuna chochote kile kimeganda kwenye jicho au kwenye mdomo, unakiondoa mara moja basi. Au tardi dhubab, au hata unaweza kumfukuzia mbali nzi alioingia usoni mwako, ambaye nzi wenyewe shaghala almusalli an salatihi, ana mshughulisha sana katika sala yake. Lakini kulluhu, yote hayo atayafanya biaqalli fi'li, kwa kitendo kidogo chao, na adna haraka, na haraka iwe ndogo zaidi, yatimu biha almaqsud, muhimu kitimie kinachokusudiwa. Kama ni kumfukuza nzi, basi iwe hivyo tu basi. Kama ni kudondoa kitu au kuondoa maudhi au madhara yote, basi iwe ni hivyo tu, kwa sababu faqad jaa, imekuja anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala fi rajuli, alimwambia siku moja mtu yusawi turab, anaweka sawa mchanga, haithu yasjudu, pale anaposujudu alikuwa akiweka sawa mchanga, labda umekaa upande au akiweka vizuri zaidi. Akamwambia in kunta fa'ilan, ikiwa wewe unafanya hivi unaweka sawa, basi fawahidatan, fanya kwa mara moja tu, iwe ni kitu kidogo mara moja basi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba kitendo katika sala kikiwa kina lengo, makusudio ya kuitengeza hii sala yako, kitendo hicho kikawa ni kidogo na ni kwa mara moja tu basi, hakuna tatizo lolote lile. Muhimu isiwe unarejea rejea halafu unakaa muda mrefu, unachukua muda bila hata kujali umuhimu wa sala. Wewe unamfukuza nzi basi mara moja, isiwe unamfukuza huku unajikuna na huku unafanya hivi unafanya hivi, imekuwa mambo mengi tu kwa ajili ya swala moja tu. Kwa hivyo kinachoangaliwa hapa ni kitendo kidogo tu kichache kinachosababisha sala yako iwe katika utulivu, na sala yako iwe katika khushu, na sala yako iwe katika itminan. Allahu a'lamu ahkam.